Naibu Waziri, mbona hivi vitu wameweka huko kwenye mavumbi?
Naam, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Riski sana Mheshimiwa Jengo ambalo
Yaani jengo linajengwa, umeleta vifaa tayari.
ni riski sana, kwanza uharibifu, lakini hata pia usalama wake pamoja vile vile.
Yaani mmeweka vitu ovyo kabisa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulitoa maelekezo kwamba kama jengo haijakamilika tuwe na store maalum ya kutunza vifaa tiba kulingana na mazingira, AC, lakini pia pamoja na kuepuka vumbi.
Kwa nini mmeviondoa kwenye mabox alafu mmevileta humu kwenye jengo lisilokamilika?
Wakati walipoleta hivi vifaa kuna zile kampuni ambazo zilileta wale hii supply wakawa wanahitaji kuviunganisha na kuwajengea uwezo kwanza watumishi ambao wapo kwenye mazingira haya. Kwa hiyo
Kwa nini msingetafuta chumba kimoja pale? Kwa sababu madaktari hamko wote kwenye vyumba vile. Kwa nini kimoja cha msingehifadhi kwanza hii mitambo ambayo ni delicate kwa mavumbi na hali ya hewa kama hichi hapa? Kama hii, mbona mmeidampu hapa?
Mheshimiwa, tutavihamisha.
Hii vumbi zikiingia zinakufa kabisa hivi. Tutakuwa na x-ray kweli?
Mheshimiwa, tutavihamisha tupeleke
Na hapa mnakwama nini? Fedha mnayo milioni 300, mkurugenzi uko wapi?
Niko hapa.
Hapa unakwama kitu gani? Fedha unayo milioni 300 zimeletwa. Mjenzi yuko wapi? Na mmeacha kulijenga mjenzi. Wewe ndio unajenga?
Ndio.
Ndio mkandarasi?
Hapana, ni injinia wa wilaya.
Engineer.
Ndio.
Mmekwama nini?
Hapa kuna upungufu wa AC na AC, lakini pia kuna upungufu wa vifaa vya milango, vitasa.
Kwa nini? Milango mbona haijawekwa? Tatizo ni nini na fedha ipo? Mkurugenzi, milioni 300 ziko wapi?
Mheshimiwa, kwenye vifaa vime
Mkurugenzi, milioni 300 ziko wapi za EMD?
kwenye ujenzi wa
Nchi nzima tulizipeleka milioni 300 na kila halmashauri iliyopata fedha hii imekamilisha na vimefunguliwa na kazi zinaanza. Nyie Kasulu kwa nini? Uvinza. Fedha iko wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka hapa jengo lililofikia bado tuna balance kiasi cha milioni.
Kwa nini kazi haziendelei? Na hivi vifaa vimekaa hapa vina miezi miwili, jengo haliendelei. Engineer, mbona msemi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulishaandika mahitaji ya kukamilisha, lakini vifaa bado havijaletwa.
Mahitaji mnatoa wapi? Na ni force account. Idara ya manunuzi iko?
Tunapoandika
Nani mtu wa manunuzi? Au yuko kule? Mtu wa manunuzi?
Manunuzi yupo. Yupo.
Kuna nini mbona mnunui vitu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kitengo cha manunuzi vifaa vyote vipo.
Vifaa gani? Vya hapa.
Ndio.
Kwa nini hawataki kujenga? Na nyinyi mnafuatilia mlivyonunua kama vinafanya kazi?
Tunafuatilia mheshimiwa.
Au kazi yenu kununua tuna kudampo tu?
Hapana, ndio maana tuna store hapa na mtunza store.
Hii ndio store.
Hivi sio tunavyonunua sisi, hivi vililetwa nikadhani vijengwa.
Kama viko store, hivyo nyinyi mnafuatilia matumizi yake au mnakaza kununua tunakuvidampo tu huko huko wakuu wa idara? Amfuatilii?
Hapana mheshimiwa.
Mkurugenzi, mtu wa manunuzi anasema ananunua kila kitu. Mjenzi yuko wapi? Engineer. Kwa nini mtaka kujenga?
vipo vifaa mkoa vipo
Miezi miwili hapa, vifaa unasema vipo. Mbona mjengi? Mbona mweki milango?
havijanunuliwa,
Mbona mkamilishi?
vifaa havijanunuliwa bado, tulishaandikia,
Mpe tena huyu. Sema. Vifaa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili lina thamani ya shilingi milioni 300.
Ndio.
Fedha ilikuja na vifaa tulinunua, labda kama kuna vifaa vya ongezeko, lakini vifaa
Hamjawasiliana, maana hamjawasiliana. Huyu anasema vijanunuliwa, wewe unasema vimenunuliwa. Wewe umenunua umeweka wapi?
labda
Wewe unasema vijanunua. Semeni hapa.
tuliandikia. Baada ya kuandikia, maanake vinapelekwa huko, havijanunuliwa, havijaletwa.
Si umesema havijanunuliwa? Wewe unasemaje?
kwanza niweke sawa mheshimiwa, mimi nina kaimu, bosi wangu yupo.
Hata kama una kaimu, lakini wewe si ndio idara ya manunuzi?
Ndio naongea kwa taarifa kama.
Twende mkakutane huko huko.